Crazy Rocket now available on PMBet.
Africans baada ya kutoka kwenye hatua ya makundi kushindwa kufuzu kwenda robo fainali kwenye ile ligi ya mabingwa barani Afrika, ndio stori ambayo inazungumzwa sasa hivi. Kila unapopita, kila mtu anazungumza kuhusiana na Young Africans na vile ambavyo wamekuwa wakiperform. Lakini kocha Sead Ramovic pia naye amezungumza sasa nini kinaendelea baada ya wao kutoka kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kocha anasema hatuna namna bali kukubaliana na ukweli kuwa tumeishia hapa katika ligi ya mabingwa. Yapo ambayo tumejifunza kwa kutolewa kwetu, lakini sasa tutaelekeza akili yetu kwa nguvu zote kwenye mashindano ya ligi. Akasema nafahamu namna mashabiki wetu wameumizwa na haya matokeo, hali hiyo pia imetukumba hata sisi makocha, wachezaji na hata viongozi wetu, lakini tuna safari bado ya kwenda kusimamia malengo yetu msimu huu. Ray, target ya Young Africans sasa hivi ni kwenye ligi, ndiko ambapo nguvu imehamishiwa.
Of course, na haya ndo maneno ambayo alitakiwa kuyazungumza baada ya mechi ya kutamatika dhidi ya Algiers, na sio yale maneno ambayo aliyazungumza kwamba sijui intensity, sijui kwamba Pacome alikuwa anaumwa, sijui bla bla bla. Haya ndo maneno ambayo alitakiwa kuyazungumza kwa sababu obviously wameshatolewa kwenye michuano ya klabu bingwa, na sehemu pekee ambao wanaweza wakawafariji wananchi ni kuhakikisha basi wanaenda kutetea makombe yao mawili ya shirikisho la TFF, lakini pia pamoja na ligi kuu, of which naamini ni contenders katika hayo makombe. Wanachotakiwa kufanya ni kufunga ule ukurasa ambao umepita wa kuto kuqualify kwenda hatua ya robo finali, lakini pia kuhakikisha wachezaji wanakuja far better, kwa sababu tunavyojua hivi vilabu baada ya kushindwa kufuzu ina maana ni almost ni kama deni kubwa sasa, na watu wanatarajia wewe unajibu vipi baada ya kushindwa kufuzu, na wanatakiwa ku step up kwa sababu currently kwenye mechi ya mwisho walivyocheza walionekana kama ni wachezaji ambao wamechoka fulani, yani kama walikuwa na stress sana vichwani kwao, lakini so far wameondolewa, wanatakiwa kufocus zaidi kwenye ligi na kombe la shirikisho la TFF, of which naamini wanaweza wakashinda.
Okay, wanaweza wakashinda ndio.
Ni contenders, yani Simba Yanga ni contenders wa kila kombe ambalo litaanzishwa hapa nchini Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wao ndo wamefanya investment kubwa, wao wana quality players, wao wana demand kubwa ya kulihitaji ile kombe. Inawezekana Azam wakawa wamefanya investment kubwa, lakini je, ni kweli wachezaji wale walioko mle ndani wana uhitaji mkubwa hivyo kombe, ama wana deni kubwa kutoka kwa mashabiki tofauti na sawa na hivi vilabu vya Kariakoo? Kwa nafikiri kombe lolote ambalo litaanzishwa hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga watakuwa contenders wa kulichukua regardless itaanzishwa wapi na wakati gani.
Okay, sawa, nafasi hiyo bado ipo Juma, eh?
Ya wao kuweza kuchukua ubingwa itategemeana kwa sababu tunarejea kwenye upande wa duru la pili, si ndio? Na Young Africans wana mechi tatu, wana mechi ya Azam, wana mechi ya Simba, lakini pia wana mechi ya Singida. Kwa hiyo itategemeana namna ambavyo wao wanaweza wakashinda hizi mechi. Ukiangalia kwenye yes, ndo mechi za ubingwa hizo, kwa sababu ukiangalia duru la pili wamemaliza wakiwa salama zaidi.
Kwamba hizi ndo mechi zao ngumu.
Kwenye hizi mechi tatu, Young Africans walifanikiwa kuweza kukusanya alama 6 tu pekee, ambazo alama 3 walienda kuziangusha dhidi ya Azam FC. Lakini itategemea namna ambavyo wanaweza wakacheza na kuweza kushinda hizi mechi. Ukiangalia Singida namna ambavyo wamefanya maboresho kwenye eneo la kikosi chao, lakini kwenye baadhi pia ya maeneo, sehemu ya kiungo, sehemu ya ushambuliaji, wameongeza pia watu, wanatajwa kina Sergio Poku, wanatajwa pia kina Jonathan Sowah kuweza kuongeza nguvu kwenye upande wa kikosi chao. Kwa hiyo wanahitaji ushindani, na ukiangalia ni kwamba kila sehemu ambapo tunapowaona Singida wanaendelea zaidi kuweza kujiimarisha, kwa sababu target yao kubwa msimu huu ni kuweza kumaliza nafasi 4 za juu. Kwa hiyo itategemeana kati ya Simba, Yanga pamoja na Azam, ni upi ambaye kama anaweza akalega kidogo, basi Singida wanaweza wakaingia kwenye hiyo nafasi. Lakini tusahau pia Tabora nao wameonyesha surprise kubwa hasa kwenye hili duru la kwanza. Itategemeana nao pia kwenye mzunguko wa pili, kasi inaweza ikaongezeka ama inaweza ikafanyaje ikapungua pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu nimezitaja hizi timu tatu kwa maana hawa ndo mara nyingi wamekuwa na mpa wakati mgumu sana Young Africans kwenye kila msimu. Lakini tusisahau pia kuna timu ambazo msimu uliopita zimefanya vibaya kwenye duru la kwanza, Lakini naona maandalizi yao yamekuwa ni mazuri. Kama watakliki mapema na wachezaji wataelewana, watajua nini cha kufanya zaidi, naamini watakuwa bora. Kuna timu kama Ken Gold ambayo imesajili zaidi ya wachezaji 22 na ina kocha mpya. Juzi nimeona pia ameanza kufanya nao kazi wachezaji. Kwa hiyo kwa haya majina ambayo yanayotajwa, kama anaweza akaenda akakliki moja kwa moja, inaweza ikaja ikawa ni moja kati ya timu sumbufu zaidi. Simba ameenda pale amestruggle kuweza kupata ushindi. Young Africans naye ameenda pale alistruggle kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo naamini ukiachana tu na Ken Gold, pia kuna timu zingine ambazo zinaweza zikaja zikawa ni bora zaidi. Kwa hiyo nafasi wanayo kama wataamua kujidhatiti na kuweza kuipigania zaidi, kwa sababu ukiangalia malengo ya Simba pamoja na Yanga, wote focus yao ni kwenye ubingwa, si ndio? Simba focus yake ni kupambana kuweza kurejesha yale mataji ambayo aliyamisi kwa misimu mitatu. Yanga focus yao ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kuweza kumaintain kile ambacho walichokimaliza msimu uliopita. Kwa hiyo nadhani huyu wa kumaintain pengine inawezekana akawa na pressure kubwa kuliko huyu ambaye anayepambana kuweza kurejesha heshima ambayo iliyopotea wapi misimu mitatu, kwa sababu taji unalo, si ndio? Na malengo ni kuhakikisha kwamba linasalia kwenye upande wa kabati lako. Kwa hiyo hawa wana pressure kubwa zaidi kuliko kwa upande wa Simba, na kama mwalimu pamoja na wachezaji watashindwa kuweza kuihandle hii pressure, inawezekana ikaja ikawa ni changamoto kwa upande wao. Na kikubwa zaidi ni kwamba wameondolewa pia kwenye mashindano muhimu ambayo kila mchezaji alikuwa anatamani kuweza kuendelea kuweza kufanyaje, kuweza kusalia. Wakati Chama anasajiliwa, kauli yake ya kwanza ilikuwa ni kwamba ameenda Young Africans kwa ajili ya kwenda kushinda mataji ya klabu bingwa, si ndio? Huyu ni Chama ambaye tunamzungumza, amesaini mkataba wa mwaka mmoja tu pekee. Hapa katikati amekuja amepata injured, na nadhani mwanzo kidogo ulikuwa mzuri kwa sababu ukiangalia alikuwa amehusika kwenye zaidi ya magoli 10 kwenye upande wa kikosi cha Young Africans. Hapa kati amekuja amepata majeraha, si ndio? Bado hajarejea kwenye upande wa ubora wake. Na vipi baada ya season kuweza kumalizika, ikiwa kama Yanga watashindwa kuweza kushinda ubingwa, Yanga wanaweza wakarejea mezani kwa ajili ya kumuongeza mkataba tena, ama itakuwa vipi? Au focus ya Chama itakuwaje baada ya kile kukizungumza kwamba amekuja kushinda ubingwa wa Afrika akiwa na Yanga, kuona kwenye hatua tu ya makundi tayari washatolewa. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba mimi naamini wana pressure kubwa sana, na ukiongezea pia Sead Ramovic kutokuwa na experience ya kufundisha timu ambayo yenye pressure kubwa kama hizi ama zenye uhitaji mkubwa wa mataji, inawezekana ikaja ikawa ina wakati mgumu kwa upande wake.
Hiyo inaweza ikawa ndio kinachomtafuna Sead Ramovic, experience. Kwa sababu The Young Africans ni timu ambayo tayari ilishajipambanua yenyewe ni timu aina gani. Kwa misimu mitatu nyuma imetuonyesha ni kwa namna gani ambavyo The Young Africans ina operate.
Kwa binafsi siamini kama ni kitu ambacho kinamtafuna kwa sababu angalia Fadlu Davids. Fadlu kuwa main character kwenye timu ameanza kuwa akiwa na klabu ya Simba. Ni mtu ambaye mara nyingi alikuwa ni second man kwenye timu, ni kocha msaidizi, inawezekana pengine anakuwa hadi kocha wa tatu kwenye benchi la ufundi. Lakini amekuja kwenye timu ya Simba ambayo ina uhitaji wa makombe na ana prove, anaonyesha kwamba anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza akadeliver trophies, kwa sababu as it stands mpaka sasa bado wapo kwenye vinyang'anyiro vya makombe yote, kombe la shirikisho, sijui hilo la shirikisho barani Afrika, kombe la shirikisho la TFF, lakini pia kwenye ligi bado ni contenders. Nafikiri vitu vidogo vidogo ambavyo vinamwangusha Sead Ramovic, ambapo bado anahitaji muda kuhakikisha na implement mbinu zake. Mimi siamini kama kila kitu ameshakikamilisha ndani ya klabu ya Young Africans in terms of kuinject mbinu zake, lakini pia wachezaji kuzipokea na kuanza kuzitimiza kwa utimilifu ambao unatakiwa, lakini pia fitness ya wachezaji kuwa ile top top bado. Yaani Young Africans mpaka sasa bado inacheza mechi kwa dakika kadhaa, haichezi mechi kwa dakika 90. Unaweza kukuta kuna mechi imecheza dakika 25, mechi imecheza dakika 45, kuna mechi inacheza dakika 60. Hawakupi ile consistency ya kucheza dakika 90 kwa intensity ya juu kama ambavyo Sead Ramovic anahitaji. Nafikiri kama ataweza ku inject mbinu zake kwa ufanisi, lakini pia wachezaji wakanunua kile wanachouziwa na mwalimu wakakideliver kama vile ambavyo wanahitaji, sidhani kama excuse ya kusema ana experience itakuja kuwagharimu, kwa sababu hao wachezaji ambao wanawafundisha wana experience ya kushinda hii ligi, wana experience ya kushinda hii kombe la shirikisho la TFF. Kwa hiyo nafikiri Ni yeye tu na wachezaji wake kukaa na kujua ni kitu gani wanakihitaji kuelekea forward, lakini bado Sead Ramovic hajajipata kama watu ambao walikuwa wanadhania. Ni